Baba mzazi wa binti kutoka katika taifa la Kenya, Helen Wendy Nyabuto, mwenye umri wa miaka 23, ambaye alifariki dunia katika taifa la Canada wakati akiogelea huku akionekana live kupitia mtandao wa Facebook, ameelezea majonzi yaliyoipata familia yake. Akizungumza na shirika la habari la CNN, baba wa mtoto huyo mzee Nyabuto John Kiondi mwenye umri wa miaka 56 amesema alitazama video hiyo na ikamfanya kulia na kwamba ilikuwa ni ya kutisha sana. Akinukuliwa anasema kwamba nilitazama video hiyo nililia, ni ya kutisha sana. Aliwasiliana nami siku mbili kabla ya kifo chake, alikuwa na furaha na alikuwa mzima. Aliniahidi kuninunulia simu, alikuwa akinihudumia mahitaji yote ya kifedha na mahitaji ya familia huku Kenya, amesema mzee huyo. Helen alikuwa akiishi na mdogo wake katika jiji la Toronto na alikuwa akisoma huku akifanya kazi ya uhudumu wa afya na ameishi katika taifa la Canada kwa miaka mitatu. Mwili wa msichana huyo umepatikana chini ya bwawa la kuogelea katika wiki iliyopita, masaa machache mara baada ya kuzama kwake. Ni moja kati ya video ambazo zimezua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii kutokana na kile kinachoonekana katika video hiyo.